Mtazamaji wa Global TV, hapa ni kwenye makaburi ya Kisutu, ndipo ambapo amepumzishwa kipenzi chetu Mama Fatma, ambaye pia ni mama yake mzazi na marehemu Awa almaarufu kama Carina. Lakini nimekutana na Mbwiga Mbwiguke, mmoja kati ya Wazalamu wa jiji hili la Dar es Salaam. Mbwiga, heshima yako kwanza kaka.
Asante bwana. Mimi niseme tu kwamba sisi Wazalamu sifa yetu kubwa kwanza ukarimu. Lakini kikubwa kwamba unapotokea msiba, mimi kwa upande wangu mimi nimeshafiwa na bi mkubwa, mama yangu mzazi Bi Daima Saidi Pazi kwetu Kisiju. Hata Sheikh Waridi huyu, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kwao sehemu moja kunaitwa Ziwiziwe. Mzee Ali Saidi Pazi wa Pan Africa, Mwalimu Pazi wa Pan Africa. Yaani sifa ya utamaduni wowote. Unajua utamaduni ni huruka, na huruka haina dawa. Ndio maana unaona wale Wamasai wake zao wananyoa vipara, wao wenyewe wanasuka. Sasa unaposikia msiba wewe unabidi uende. Kwa mfano mimi mwenyewe tu alishanikuta siku moja katika shughuli zangu za kikazi kipindi cha Fiesta iliniangukia Mbeya. Kuna sehemu moja ambayo nilikuwa nakaa maskani sana, kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Jengela. Kuna Swaiba pale alifiwa. Nikaenda kwenye msiba. Mtu akaniuliza, bwana wewe Mbwiga uko Mbeya una ndugu huku? Nikamwambia sifa yetu kwenye msiba, ukisikia msiba ishushe ili Mungu akupandishe. Na huu ni utamaduni, na ndio utamaduni huo unakuja katika maisha yetu ya kawaida ya kibinadamu. Wewe mfano kama uko katika hali nzuri, unamwona labda jirani yako, jirani nyumba 40 hata nyumba 7, kama kuna mtoto kidogo ana elimu, ana nini, unataka wewe kama uwezo unao, unamchukua unamsomesha. Kama sasa hivi tuko kwenye mambo, tuko katika Idi. Idi kubwa, Idi ya kuchinja ina siri kubwa sana. Mimi nimesoma Abasia, Abasia wamesoma watu wakubwa pale Abasia. Abasia hata fundi wa kuongea, mimi namuita fundi wa kuongea Bwana Haji Manara Sunday. Nimesoma pale Abasia. Mambo Ali, mafundi wengi wamesoma Abasia. Hata kakangu mwenye anaitwa Mark Jega ambaye sasa hivi yuko zake Germany amesoma Abasia. Ndani ya Abasia kuna Sheikh Uwesu, kuna Sheikh Pongwa, kuna Sheikh huyu nani Bin Zuberi. Tunafundishwa ule utaratibu, hulka binadamu unatakiwa vipi. Mimi leo kanipigia simu rafiki yangu anaitwa Clement Kabuka, lakini kwa sasa hivi anaitwa Ubedi. Yule bwana kwao Mwanza kaniambia, bwana kuna msiba. Sasa usidoubt, kuna msiba, vunja shughuli zako, nenda kwenye msiba. Usitake kujua aliyekufa nani, alifanya nini, nenda kwenye msiba na utajifunza. Na ni mawaidha.
Kwani sifa kubwa ya watu wanaoshiriki sana kwenye misiba ni nini haswa?
Kwanza tunapata fadhila kwa Mwenyezi Mungu, alafu vile vile tunajiandaa na sisi kwa sababu sisi sote tuko transit hapa. Kama mfano vile umeshuka airport Dubai, mwingine anaenda Afrika, mwingine anaenda Ulaya, mwingine anaenda Asia. Sawa bwana. Kwamba msiba kwanza ni wazi kwamba ulikuwa hai, sasa unarudi kwa Mola wako. Lakini vile vile huruma. Alafu kuna kitu kinaitwa thawabu. Alafu mpaka sasa hivi nimekutana na watu kama nyinyi, watu makini wanaitwa Globe. Globe TV. Kwa Mbwiga mimi pengine watu wengi hawajaniona katika hii kwenye TV, lakini wameona kwenye Globe. Globe ni watu makini. Mimi nawafagilia kwa sababu mimi nafanya Clouds kazi. Kwa hiyo sifa mchezaji, hata ukimuuliza kaka Sande Manara kompyuta, bwana wewe ulikuwa unachukua vitu wapi? Atakwambia nilikuwa nachukua vitu kwa Kibadeni wa Simba Sports. Lakini King Kibadeni mwenyewe ukimuuliza atakwambia vitu nilikuwa nachukua wapi? Kwa Sande Manara kompyuta. Sasa tusiletiane fee, yani ile loa kisununu, figisu figisu. Mimi Globe TV naifagilia kwa sababu kila mnapoona kwenye matukio mnanithamini. Na mimi Mzalamu, mimi nanongwa. Kama msingenioji mimi nanongwa. Ukinishimu utanituma bure, ukinidharau mshahara milioni na bwaga. Mimi ananiweza Shafi Dauda peke yake. Hakuna ngedele mwingine ananiweza.
Mzalamu unaonekana una maneno mengi sana.
Maneno si ndo kazi yangu. Sasa kama umeniita hapa Globe TV siongei, wewe utapata kazi wapi?
Ni vitu gani ambavyo vinakuweka sana mjini? Yaani maisha yako yanakwenda, ugombani na mtu, unapata raka zako zote tatu.
Kwanza ucheshi, cha pili kupenda kazi. Tatizo sio kuamka mapema, unaenda wapi?
Huyu bwana anaitwa nani? Maana huyu anatumurika huyu.
Huyo anaitwa Zakaria.
Zakaria, yeye ndio mipango mzima. Wewe mwenyewe nyoka kibisa tu. Kama Zakaria akizima mitambo shughuli una. Timu ikifungwa afukuzwi mchezaji, afukuzwa kocha. Duki na danga che.
Bwana huyo ni Mbwiga Mbwigike, mtu mwenye maneno yake kama unavyomuona amekuja hapa na begi lake. Sasa Mbwiga nikawa najiuliza hili begi limebeba nini?
Time yote mswaki kwenye begi. Maana anaweza kaniambia Shafi Daudi sasa hivi bwana wewe unatakiwa Morogoro. Sasa Kwenye begi.
Mswaki. Kwa hiyo safari muda wote
Time yote duki na danga che.
Duki na danga che ndio neno ambalo limebakiwa nalo hapa makaburini, kwenye makaburi ya Kisutu ambapo amefanyika mazishi ya mama yetu kipenzi kabisa Bi Fatma Maruzuku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.